Magufuli amefufuka bila kumuogopa mtu. Naitwa John Rioba Mrema. Kama alivyonitambulisha mkuu wa shule hapa, mimi ndio mwakilishi wenu wa eneo hili la Kinyerezi, na nianze kwa kuchukua fursa hii kuwashukuru sana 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 wana Kinyerezi kwa kunipa kura nyingi mwaka jana. Ndugu zangu wana Ari, wazazi wa wanafunzi wetu, hii si mara ya kwanza mimi kufika hapa. Niliwahi kufika hapa. Majirani zangu, tupate nafasi, niwape nafasi mzungumze yaliyo moyoni mwenu bila kumwogopa mtu. Tunaelewana? Kero zenu, matatizo yenu, kama kuna mwalimu anawakera semeni. Kama kuna changamoto yoyote niambieni mimi bila uoga, nitaishughulikia haraka iwezekanavyo.
Shule hii tangia ianze, unavyoiona iko na nyumba hapo, hakuna ukuta, hakuna nini. Hapa kulikuwa na madarasa yameondoka. Kwa hiyo tunapokuomba, naona ODC huwa unakaa nao na kila mahali unakaa nao, tunaomba tutengenezee madarasa ya watoto wetu. Miaka 5 itakapoisha tuone umefanya kitu gani.
Jina naitwa Stella Charles.
Mpe dakika moja maliza.
Kitu ninachotaka kuongea ni swala la chakula na pesa ya limido. Swala la chakula tunaona tunatakiwa tulipie shilingi 700, lakini wazazi tuna changamoto. Pesa ni ngumu kwa hali ya sasa hivi, tusitake kudanganyana, hali ya maisha ni ngumu, sio tu kwa serikali, hata kwa wananchi kwa ujumla. Hiki kitu kinatuumiza, sababu kama mimi binafsi sina mtoto mmoja, nasomesha watoto watatu shule tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiniambia atoke nyumbani na shilingi 700 mara tatu na arudi nyumbani akuta chakula, chakula inakuwa ni ngumu, hali ni ngumu. Zamani sisi tulisoma chakula hakikuwepo, tulikuwa tunapewa shilingi 200, shilingi 50 na tunaenda tunarudi na tulifaulu. Ndicho kitu ninachotaka kuongelea. Asante.
Yangu naitwa Ludovic Genes Mushi, mzazi wa Jennifer Ludovic form 4. Nadhani maswali yangu, swali la kwanza lijielekeze kwenye mpango mkakati wa ujenzi wa shule hii. Mwanangu ameanza form 1, alianzia ari pale Kinyerezi, amesoma Kisungu na amerudishwa hapa tukiwa na mpango pasipo na matekelezo. Kwa hiyo Mheshimiwa Meya, tulikuwa tunaomba utupe uwazi kana kwamba ofisi ya halmashauri imetenga au ina mkakati au la, tujue watoto wetu wataishi hivi na mazingira yake ni hivi, kuliko kudanganyana tena. La pili, tumekuwa na matokeo chanya. Nipende kuwapongeza walimu kwa sababu wakati mwanangu anaanza alikuwa na wakati mgumu kidogo, lakini nikisema wafundishi naweza nikasema ni uongo, kwa sababu amejiongeza, uwezo wake umepanda na mafanikio yake nayaona. Kwa hiyo niwapongeze sana walimu kwa hilo. Lakini tuna changamoto ya swala la gharama za uendeshaji. Nadhani ni shauri taaluma na walimu wawe na mkakati mzuri, hasa kwenye ile elimu ya ziada. Ukija kuweka resho ya chakula, utakuta mzazi mmoja anampeleka mtoto shuleni na shilingi 3,000, and then akiwa na wawili au watatu ni shilingi 9,000. Kwa hali ya kipato cha tia mwana tia mwana, tutafeli kuwasomesha hawa watoto. Mimi nimesoma mkoani, nimeona mikakati mingi sana ya shule za mikoani zinakuwa amdeni ni kwa mwaka, wanakuwa na akiba ya shule, chakula chetu ni shilingi 25,000 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo hilo nilikuwa na swali hili nilikuwa nalielekeza kwa wakuu wa shule watusaidie kuchakata hili, kama kutapatikana store tuhakikishe chakula cha shule kinapatikana kwa mfumo wa mwaka na watoto wetu uwe mkakati wa kudumu.
Mwanaidi.
Naitwa Mwanaidi Abdalla Tamba, mzazi wa Samson Mihayo. Mimi nilichokuwa naomba kuuliza katika walimu wa taaluma, leo tumekuja kujadili kuhusu swala hili la Limidio na chakula. Lakini unaweza ukakuta tena siku ya Jumamosi kuna kitu kingine tena kinazuka. Unaweza ukaambiwa jamani, wazazi, mtoto anarudi nyumbani, unaweza kuambiwa kuna sijui 2500 au 2000 au 1500 kwa ajili ya kufanya mitihani. Kwa hiyo tunaomba vitu kama hivi ni bora tu tuwe tunajua, labda kama Jumamosi kuna mitihani shilingi 1000 au Jumatano kuna mtihani au siku gani kuna kitu hiki na hiki. Tunaomba walimu wa taaluma vitu kama hivi muwe mnatuambia. Kama hivi mwezi wa kwanza mtu unakuwa unajua kuanzia Januari mpaka Disemba kuna hiki na hiki na hiki. Lakini umekaa nyumbani, mtoto anakuja, mama, leo nimetumwa 1500, kesho nimetumwa shilingi 2000. Sasa tunajadili ile, lakini kesho kutwa itatoka lingine.
Mwanaidi, samahani, Mwanaidi, samahani, sijaelewa vizuri hapo.
Na haya malalamiko, naam.
Ni kwamba walimu wanakuwa wanatoza hiyo shilingi 2500 kwa ajili ya nini?
Yaani nimesemea kwa Jumamosi kuna kuaga na hizo emergency zinatokea tena za mitihani.
Wewe zungumza ueleweke. Nataka nikuelewa, zungumza ueleweke.
Hizo Jumamosi. Ehe.
Tumsikilize tafadhali.
Kwa hiyo tunaomba hizi gharama zingine zipungue na Mheshimiwa Meya,
Ndugu wazazi tusikilizane tafadhali.
Mheshimiwa Meya, ili jambo sio sekondari peke yake, na hata shule ya msingi tena ndo kumezidi.
Kwa mfano
Mpaka mtoto, mimi labda mzazi nimekosa.
shule gani? Shule gani? Shule gani?
Shule za msingi zote.
Ipi? Shule ipi? Ngoja, ngoja, ngoja.
Zote, kila mzazi tukikutana lawama hizo hizo. Kwa hiyo
Wazazi tusikilizane tafadhali. Subiri kwanza, subiri kwanza.
naam.
Ninachokitaka hapa usizungumze mambo ya hisia. Nataka vitu serious ili tuweze kuvishughulikia. Kama kuna mwalimu anafanya kinyume na utaratibu, lazima tutamshughulikia. Kwa hiyo usitaji vitu kwa kumwonea mtu au kwa kuhisia. Niambie shule ya msingi Zimbili au shule ya msingi fulani ili tuweze kuchukua hatua. Hao wanaotoza pesa hizo ni shule gani? Wanatoza kwa ajili ya nini? Pesa kwa ajili ya mitihani, si ndio?
Huwa tunakubaliana wazazi, swala la shilingi 2000 tunakubaliana sisi wazazi kwamba tunakubaliana wazazi kwamba tutatoa shilingi 2000 ili watoto wetu waweze kufanya mitihani.
Ni kweli?
Sio swala la walimu. Walimu wanatuuliza sisi. Sisi wazazi ndio tuna mambo mengi, walimu wanatubembeleza sisi. Kwa hiyo swala la chakula ni sisi wazazi tunakubaliana kwamba kama ni 1000 tunakubaliana wazazi, yule aliyenayo anatoa. Na walimu wao wanatupa nani option kwamba kama mtoto wako hana pesa ya limidio, mtoto aje afanye mtihani, utalipa kidogo kidogo. Sisi wazazi ndio huwa tunakubaliana.
Sasa mbona ni vitu vizuri jamani?